Hello na karibu tena kwenye Uhondo East Africa, nikikuomba ukaweze kusubscribe ili upate updates pindi zinapochipuka. Hivi majuzi kuna new series ya waimbaji wa gospel ambayo iliweza kutoka na episode 1 ilitoka jana. Nicah the Queen, msanii wa wimbo za Injili nchini Kenya, amekashifiwa sana na wasanii wenzake katika kipindi cha Injili cha Oh Sisters kwa chaguo lake la mavazi katika chakula cha jioni kilichoandaliwa na Size 8. Nicah aliweza kukosolewa kwa uvaaji wake alipotokea chakula cha jioni akiwa katika nguo zilizombana sana mwili wake, nguo yenyewe ya rangi nyeusi iliyopinda kwenye paja na mpasuko wa juu zaidi ukipita katikati ya miguu yake. Lady Bee, Milly Wa Jesus, Betty Bayo, Priscilla Ndanu na Janet Otieno ambao wote ni waigizaji kwenye sinema ile walikosoa uvaaji wa Nicah, huku Lady Bee akisema kuwa Nicah hakuwa akivaa ipasavyo kama dada katika Kristo. Baadaye Nicah alitoka kwenye karamu ya chakula cha jioni baada ya kujiuliza kwa nini Lady Bee hakujali mambo yake mwenyewe. Hata hivyo, Nicah aliwajibu wakosoaji wake akisema kwamba alikuwa Mkristo aliyezaliwa mara ya pili na mavazi yake hayakuwa na athari kwa uhusiano wake na Mungu. Katika taarifa yake kwenye Instagram baada ya makabiliano hayo, Nicah alikariri kwamba Roho Mtakatifu alikuwa akifanya kazi katika maisha yake. Aliwashutumu washirika wenzake kwa kuwa na wivu na kutenda kama walinzi wa mlango wa mbinguni. Pia aliwasihi wamwache pekee yake. Mimi ni Mkristo aliyezaliwa mara ya pili na Roho Mtakatifu anafanya kazi maishani mwangu. Je, mavazi yangu yanazuia aje uhusiano wangu na Mungu? Watu wengine waache kujifanya kama magate soldiers wa mbinguni. Hii ni wivu ya wamama wako nayo. Waniwache tafadhali. Unawezaje kunialika kwa chakula cha jioni alafu unishambulie? Jesus, Nicah aliandika. Kurasa za mitandaoni ya kijamii za Nicah zilionyesha kuwa mara kwa mara yeye huvaa nguo zinazombana zinazoonyesha mwili wake mwembamba uliopinda, ingawa wengine wanamshambulia kwa kutovaa kwa kiasi. Nicah alishikilia kwamba mavazi yake hayazuii uhusiano wake pamoja na Mungu. Ningependa kujua uko na yapi ya kusema kuhusiana na history yote kulingana na imani yako. Usisahau kusubscribe na kuweka comment yako. Hii ni Uhondo East Africa.